Yes, e bwana, Usemi Sina yake Nandy featuring Harmonize imeweza kuweka rekodi YouTube pamoja na platform tofauti. Sasa mimi naitwa African Voice, hii hapa ni Top Masori kutoka Top Level. E bwana, kama nilivyokuambia kwamba mimi ndio wakili mwenye dhamana ya kuweza kuletea update kali ambazo wewe unapaswa, lakini cha msingi umwambie mwanao na mwanao amwambie mwanae kwamba African Voice tayari anafanya yake. Kwa hiyo cha msingi tukutane pale mjini YouTube tuweze kupeana madini kibao zaidi. Sasa kama unakumbuka wimbo wa Harmonize pamoja na Nandy, Acha Lizame, moja kati ya ngoma ilikuwa smash sana, lakini mwisho siku tumeona kwamba this time around tunaona Nandy akimpa shavu Harmonize katika wimbo wao Usemi Sina, ambapo kwa sasa hivi wameweza kuachia video, na ukiangalia katika upande wa YouTube ipo trending namba 3 for music, lakini namba 1 ikiwa trending for music ni Nandy featuring Billnass Totalimu. Moja kati ya kolaba ambayo ni nzuri kwa kweli, mimi napenda kuita smash kwa sababu ukiangalia kuna ubunifu tofauti tofauti. Nandy ameweza kutumia ubunifu wake, lakini pia Harmonize akitumia ubunifu wake. Tunafahamu kwamba katika upande wa wanawake Nandy ni miongoni mwa wasanii wa kike ambao wanafanya vizuri zaidi Tanzania na nje ya Tanzania, lakini ukija kwa Harmonize the same pia, ijapokuwa kwamba inaonekana huu wimbo kama Nandy, yani mimi ninapoangalia ni kama Nandy kaweza kufunika Harmonize. Watu wanasema hivyo kwamba Nandy ameweza kufunika Harmonize, na kuna watu wanasema kwamba Harmonize ameweza kumfunika Nandy, lakini wewe jaribu kuangalia katika sauti ya kike na sauti ya kiume kuna utofauti kabisa. It's like kwamba hawa watu ambao wanawashindanisha wasanii hawa Nandy pamoja na Harmonize, kuna vitu ambavyo wameona wao, lakini kwangu mimi naona kwamba ngoma imekaa poa kabisa. Kila mtu ameplay part katika nafasi yake. Harmonize ameplay part katika nafasi yake, lakini pia Nandy ameplay part katika nafasi yake. Kitu ambacho kimeacha maswali mengi ni kwamba why Nandy ameweza kuingiza trending ngoma mbili tena zikifuatana. Ukiangalia Nandy featuring Billnass Tutorium ikiwa na takriban wiki mbili, viewers ama watazamaji 1,200,000, ikiwa on trending for music namba 1. And then ukija kwa hii hapa Nandy featuring Harmonize Usemi Sina, ikiwa ina takriban masaa kama 23 hivi 24 hivi kama sikosei, iko trending namba 3 for music. It's like kwamba Nandy huu mwaka huenda ameupania. Tumeona kwamba akipeleka nyimbo mbili katika trending ya YouTube, kitu ambacho it's good, yani kwamba ni fire. Sasa ukiachana na upande wa YouTube, nikija katika upande wa top search songs, huu ni upande wa Boomplay. Unaona kabisa jinsi gani ambavyo Usemi Sina yake Nandy ilivyoweza kuweka rekodi. Ukienda pale katika upande wa Boomplay, nenda pale search top search songs, utakuta kabisa ya kwanza Usemi Sina Nandy featuring Harmonize, nafasi ya pili Antena Zuchu, nafasi ya tatu Wivu DJ Mushizo Baddest 47 na J Combat, lakini namba 4 ni Jay Melody in Love, lakini pia namba 5 ni Olo Dumare Joeli Luaga. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakuletea story kuhusiana na Nandy kuweza kufanya balaa lake pamoja na Harmonize kuweza kuiteka YouTube kwa muda mchache zaidi. Pengine kwamba wewe ungependa kuniambia nini hasa kuhusiana na hii collab? Mimi nasema kwamba collab ni bora kabisa, collab ni nzuri. Nimependa the way ambavyo Harmonize alivyo play part hii katika nafasi yake. Tunamfahamu Harmonize katika nyimbo za mapenzi jinsi gani anavyokuwa ana hatari, lakini pia Nandy anakuambia kwamba yeye amefundishwa mapenzi, vitu kama hivyo, mama sijui vitu kama hivyo. Nadhani kwamba wewe Goma kama umelisikiliza basi naamini kwamba hiki ambacho nakizungumza wewe utaelewa, lakini pia inaonekana dhahiri kwamba Nandy inaonekana dhahiri kwamba Nandy pamoja na Harmonize hii collab ilikuwa ni ya muda mrefu zaidi. Kwa hiyo walikuwa wanaangalia muda gani sahihi wa kuweza kutoa, na wameona kabisa muda sahihi wa kuweza kutoa basi ni muda huu hapa. Mimi naitwa African Voice, nisikuchoshe usinichoshe. In short tusichoshane. Cha msingi ni tukutane pale YouTube kuweza kupata updates kalikali kama hizi hapa. Search Top Level TZ, bonyeza button nyekundu kisha alama kengele. Mara baada ya kufanya hivyo, naamini moja kwa moja tutakuwa umetisha zaidi. Lakini cha msingi pia kuwa nami bwana, muda time ambao mimi nakupandishia kitu basi tap uweza kumfuatilia African Voice. Bwana, next time Sign out, bye bye.